Hapa kuna kikundi kinaitwa pia hapa kuna mdoli wetu. Huyu mdoli ametengenezwa kutokana na workshop mbalimbali zinazoendeshwa na hiki kikundi, na hii imetengenezwa na wanafunzi wa shule ya msingi.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hapa pia kuna kikundi kinaitwa Green Adventure ambao hawa wenyewe wanatumia maji taka, plastiki, chupa kutengeneza madawati, samani za majumbani na mashuleni kama haya madawati, kutengeneza nguzo za ujenzi, kutengeneza pavement.
Asante Mheshimiwa Rais. Katika programu ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ambayo tunafanya na Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, jumla ya wananchi wapatao milioni 24 wamewezeshwa kupata mikopo kupitia programu mbalimbali za mifuko, ambapo trilioni 2.8 wamewezeshwa kupata mikopo hiyo. Lakini vile vile Mheshimiwa Rais, kupitia idara ya maendeleo ya vijana tumewezesha vikundi na vijana mmoja mmoja wapatao 996 kupata mikopo, ambapo miongoni mwa wanufaika wa mikopo hii ni hawa vijana, na hizi ndio baadhi ya shughuli zao. Karibu sana Mheshimiwa Rais uone shughuli za vijana. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, karibu sana katika meza ya vijana. Hiki hapa ni kikundi ambacho kinaitwa Ethel Meraki, yenyewe inajihusisha na kazi za ubunifu na vito na mapambo ya kuvaa kuwafikia vijana ambao hawajapata nafasi ya kuendelea na elimu ya juu. Watu wanafundishwa pamoja na skilled local artisans kupata huo ujuzi. Hiki hapa ni kikundi kinaitwa Kailak Group, yenyewe kufuatia juhudi zako za kujenga hospitali na mashule imeweza inatengeneza distilled water kwa ajili ya kurahisisha kazi za maabara kwa bei nafuu. Hiki kikundi kinaitwa Soma, chenyewe kinatumia taka maji kama haya kama hii mifuko ya simenti kutengeneza mabegi ya shule ambayo imeunganishwa na mfumo wa solar power ambayo inawasaidia vijana hata usiku kukiwa hamna umeme wanaweza wanapata taa, kwa hiyo inakuwa haiwaumizi macho. Hapo pia vijana, kundi la vijana ambao inaitwa Made in Tanzania, wao wenyewe wamesimplify zile wanaita ambazo wanazicompress katika namna ambayo inaweza ikabebeka. Kwa hiyo badala ya kutumia hii rula yote wanaikunja kunja kwa namna hii ambayo mwanafunzi anaweza hata akiwa nyumbani akajipatia hayo mafunzo badala ya kukariri. Lakini pia